Baada ya kuposti picha msanii Harmonize akiwa na Feza Kessy ambazo ziliibua gumzo mtandaoni na wengi kuhisi kwamba huenda ikawa ni issue ya kimahusiano, na kisha baadaye Harmonize kuliua gumzo lile kwa kutoa video ya wimbo wa Wote, wimbo ambao aliuachia mwaka jana mwishoni. Sasa baada ya kutoa video wimbo huo ukaua zile tetesi na minong'ono ya kwamba huenda wawili hao walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwani picha ambazo aliziposti pamoja na video zilionekana zimetumika kwenye video ya wimbo huo. Sasa pamoja na yote, Harmonize hakuacha kuendelea kuzungumza na mashabiki wake kuhusiana na hayo ambayo alikuwa akiadhani huko mitandaoni, kwa sababu Harmonize kupitia kwenye Insta story yake asubuhi ya leo ameamka na kuandika akasema, sijala wahuni, amini kwamba, alafu akaweka emoji ya kucheka. Lakini kwenye posti nyingine Harmonize akaja akaandika kwamba mnavyosema tunapendeza, mnanichanganya, ingawa sisi wenyewe tunaona. Akaendelea na posti zake nyingine tofauti tofauti akiendelea kupromote wimbo huo ambao mpaka sasa hivi kwenye YouTube channel wimbo huo una views zaidi ya 376,000 ukiwa tayari una masaa 16 toka uachiliwe. Yako mengi yanaendelea, wengine wanahisi huenda hata kama hakuna mapenzi basi huenda penzi likazalishwa kutokana na mashabiki kuendelea kupenda kile ambacho anakiona kati ya Harmonize pamoja na Feza Kessy. Ukifuatilia ukurasa wa Feza Kessy mpaka jana, wakati Harmonize kabla hajaposti, Feza Kessy kwenye ukurasa wake wa Instagram alikuwa na followers 390,000, lakini mpaka leo hii kwenye Instagram yake ana followers zaidi ya 400,000 na kitu, yani wanaenda 500,000 hivi. Umeona yani nguvu ya namna gani ambavyo mashabiki wameweza kumpokea Feza Kessy kutokana na namna ambavyo yeye na Harmonize walijionyesha zile picha zao, watu wakahisi ni uhusiano wa kimapenzi. Tusubiri tuone nini kitakuwa. Hapa ni Ayo TV ENT. Cheers.